Hapa nitakunywa soda. Maana hamna hata sehemu ya kwenda.
Tajiri.
Hii hapa 1000, 2500, 2500.
Umesemaje hapo?
2500, 2500.
Nakudai jelo.
Kwa nikupe 3000. Hii bazua a.
Eh. Haya nini?
Yaani mimi nibakie na 2000 nikupe 3000. Kwa nini?
Sasa sina kudai jelo langu jamani, amekuwa hayo.
Mimi si nitakulipa, kwani mimi nahama? Basi tugani tu 2500, 2500. Boda nilipe mimi.
Nataka jelo langu. Uliniambia unanipa jioni.
Takulipa. Takulipa dazu.
Tashukuru kunieleza kazini.
Alafu
Sinajilipa jelo langu. Cheka tu.
mimi nitakulipa. Dazu, inuka tufunge tuondoke. Usiku azidi kuingia na ile kufuli sijui niliweka wapi.
Angalia umo.
Jiandae sasa.
Sasa mimi hapa sinainuka tu.
Halo? Habari?
Nzuri, naongea na Niza.
Ya, mwenyewe, namba mbona ngeni?
Ah, unaongea na Latifa.
Nimesikia sauti yako kipenzi, nikawaza kama ni wewe, lakini kwa sababu namba ilikuwa ngeni kidogo ikabidi nikawa nafikiria kidogo.
Eh, unaongea na Latifa za siku.
Ah, njema, niambie Tifa wangu, nimekumisi, uko wapi sasa hivi?
Ah, mimi nilienda mjini mara moja.
Mjini?
Ndio.
Oh, sasa kwa nini hujaniaga kipenzi? Na umeenda mjini kufanya nini?
Nimeenda kutafuta maisha, ndio maana nimekupigia leo nikombe uniletee mwanangu. Nimemwacha huko kijijini na mama.
Tifa.
Sijui hata maisha yao yanaendaje kwa sasa hivi.
Tifa.
Kwa nimekupigia wewe Diza, maana sina msaada mwingine.
Najua kipenzi, lakini unajua kwamba mimi nakupenda sana Tifa. Unafondoka bila kuniaga, unaniacha kwenye wakati mgumu ujue.
Natambua hilo, lakini nilikuwa sina jinsi nyingine ya kufanya zaidi ya kuondoka na kuja kutafuta maisha. Hapo nyumbani mwenyewe unaona hali yetu jinsi ilivyokuwa. Kwa nikaamua tu kuondoka. Najua nikikwambia Niza usingekubali mimi niondoke.
Au umemfuata Jamali Tifa?
Hapana.
Sasa mtoto huyu umemwachaje lakini? Mtoto bado mdogo ujue. Sasa hatalelewa vipi huyu mtoto?
Hii nashindwa kuelewa. Ndio maana nimekupigia wewe kama msaada wangu wa kwanza.
Okay. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi nimekuelewa kwa sababu unajua mtoto wangu cha kwanza mimi sipendi ateseke, cha kwanza. Ndio maana kitu ambacho kinaniumiza mimi kusikia wewe umeenda mjini niko hapo yani. Kwa hiyo sasa itakuwa na mazingira gani kati yangu mimi na mtoto endapo utakuwa haupo?
Yaani hata sielewi Diza.
Kwa sababu mama mwenyewe mimi unajua sina mazoea naye sana, kwa sababu hata nilikuwa nikitaka kuonana na mtoto, wewe ndio unakuja na mtoto mimi namuona. Sasa inakuwaje Tifa?
Jitahidi Niza, mamangu ni mwelewa, natumai atakuelewa, lakini usije ukajitambulisha kama yeye ndo baba wa mtoto, kwa sababu atachukia.
Lakini kwani mimi sina haki ya kujitambulisha kama ni baba wa mtoto mimi?
Una haki, lakini hadi mimi nikiwepo Niza.
Iko hivi, kwanza nikuahidi kitu kimoja kwamba mimi mtoto utamtunza kwa sababu ni mtoto wangu pia. Halafu nampenda sana unajua, na wewe mwenyewe unafahamu hilo. Kwa hiyo mimi nitamtunza mtoto wangu, lakini na wewe pia nakupenda sana. Kwa hiyo huko mjini kwa makini mama.
Usijali Baba Sabra.
Sawa, lakini kaa mbali na Jamali bwana. Usije kuniambia kwamba unaonana na Jamali huko.
Baba Sabra, mi Jamali nitampatia wapi? Sina mawasiliano naye miaka sijui mingapi.
Okay, sawa, ila tabaki mpweke sana. Unajua nimekuzoea sana. Sasa maisha mbona yatakuwa magumu sana kwangu. Hey.
Karibu kusuka, watakusuka. Karibu Niza, nitakutafuta na mteja. Tunasuka nywele zote, karibu.
Basi sawa kipenzi, lakini nakupenda sana, usisahau hilo. Tifa, ondokaje bila kuniaga mpenzi? Lakini kwa kuwa umeacha mtoto wangu, umefanya jambo zuri sana. Na kwa kuwa nibaki naye mwenyewe, tamtunza sana mwanangu. Na muda bado upo huu, kwa nichukue zawadi nimpelekee. Nampenda sana mwanangu. Sabra, wewe ndo faraja yangu, nakupenda sana mwanangu. Sabra, Sabra, njoo mwanangu.
Abe.
Changu Sabra.
Abe, shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo.
Unacheza vizuri, umenifurahisha. Sasa mimi napita hapa, niona nikupitishia zawadi mwanangu, sawa eh?
Asante.
Sawa mwanangu. Umefurahi eh?
Eh.
Sawa, nakupenda eh?
Haya.
Sawa mwanangu. Aya, kacheza eh?
Haya.
Bye.
Haya.
Nakupenda eh? Na nyie tutaletea siku nyingine, sawa tutazuri eh?
Sawa.
Aya, sawa.
Mwenzetu mwenzetu, kagongwa kagongwa, na nini na nini, na gari na gari, tupeleke hospitali asije kusema kwa mama. Yesa yesa yesa, yesa yesa tena, yesa yesa yesa, yesa.
Karibu anti.
Asante. Kuna nini na nini?
Kuna chai, chapati, kuna supu ya mbuzi, kuna supu ya ng'ombe.
Oh. Sasa niletee chapati, chai na supu ya ng'ombe.
Haya, poa.
Haya.
Karibu anti.
Haya, asante.
Zuu. Oh my God, ni wewe?
Ni mimi.
Ah, come on. Umekuja lini mjini?
Mimi nina muda ise.
Una muda? Kweli? Habari za siku nyingi.
Salama za wewe.
Salama, ni kwema?
Poa.
Nimefurahi sana kukuona shemeji yangu.
Okay.
Yeah.
Karibu.
Unajua hii ndio restaurant yangu ya kuja kupata chakula.
Ndio kama Mungu tunakutana.
I say, nimefurahi sana kuonana na wewe.
Mimi pia.
Hebu niambie, rafiki yako yuko wapi Latifa?
Nilikuwa nishangae.
Yeah, lazima nijue. Unajua nimekuona wewe, lazima niwe na furaha. Sawa?
Latifa yupo lakini yupo kwenye mishemishe zake.
Yupo. Wow, Latifa na yeye yupo mjini. Oh my God. I say nimefurahi sana yani. Hebu niambie, hapa mjini nyie mnaishi wapi?
Hapa mjini sisi tunaishi sehemu moja inaitwa Miti Mirefu karibu na parking ya mafuta.
Oh, miti mirefu. Napapata sana pale. Unajua ndio njia yangu sana nikiwa naelekea kazini kwangu. Kumbe ndo mko pale. I say kweli mjini mjini. Yaani tutaishi mwofa hata tuonani. I say nimefurahi sana. Na leo, yani usijali. Yaani ina clear mimi mwenyewe.
Ah?
Sawa? Ina clear bili yote usijali.
Usiniambie.
Yeah.
Wewe tena.
Na clear.
Haya, asante.
Wala hata usijali. Wala hata usijali.
Karibu kaka.
Asante sana. Sasa kama kaida yangu, niletee kama kaida yangu.
Sawa.
Yeah. Yaani leo ni kwamba leo utaenjoy shemeji yangu. Yaani leo kuwa na amani kabisa.
Okay.
Yeah, mimi ndo Jamal.
So Jamali yule wa kijijini, Jamali wa mjini sasa hizi.
Ila nilikumisi wewe.
Ah, aisee.
Karibu.
Asante sana. Ah, sasa Zuu, ngoja nafikiri ni mwite mhudumu nilipe afu tuondoke.
Haya sawa.
Okay, mhudumu. Njoo. Dada, asante kwa huduma zako.
Asante.
Huduma zako ni nzuri.
Eti eh?
Chakula cha leo kizuri sana.
Haya, asante.
Nafikiri tutakuja na kesho tena.
Karibuni sana.
Sawa.
Eh.
Haya.
Haya, asanteni.
Haya.
Haya sawa.
Ah, anko Niza, shikamo.
Ako. Ah, sawa sawa sawa. Bravo, jambo mtoto mzuri.
Sijambo.
Ah, unaenda shule?
Mm.
Ah, mbona shati imejikunja hivi? Mbona vaa vizuri, sawa mtoto mzuri.
Mm.
Unachana na nywele, sawa eh?
Mm.
Sasa daftari hizi. Sawa mwanangu.
Ah, asante.
Sawa sawa. Ah, na peni. Sawa mwanangu.
Asante.
Wewe unajitahidi shuleni unasoma vizuri.
Mm.
Sawa mwanangu.
Eh.
Unaela kula shule? Hauna eh?
Hapana, sina. Mm.
Sawa, usijali mwanangu. Sawa, shika hela hii. Si unajua kuweka akiba eh?
Eh.
Ule wiki nzima hiyo, sawa eh?
Mm.
Sawa, nakupenda eh?
Haya.
Haya, sawa mwanangu. Nenda vizuri kasome, fanya vizuri shuleni. Sawa mwanangu?
Mm.
Haya, sawa. Nakupenda eh?
Haya.
Kwa nini mwanangu ananiita anko? Kuna kitu gani hapa?